Nikasema Mungu wa babangu Nabii Deo, naomba unitetee nijifungue. Ndio alivyo na nilivyo, wanarudi wananiambia amka uende sasa, gari imefika. Mimi nikasukuma mtoto akapita, japokuwa alikuwa amechoka, alimaliza lisaa lizima bila kulia, lakini nilijifungua salama, sio kwa operation.
Kwa njia ya sauti ya Bwana kama Mungu anavyotaka. Kwanza, ili kuleta mavuno ndani ya kanisa lazima tuvunje mtazamo fulani. Andika, tuanze hapo. Pointi ya kwanza, we have to deal with a certain kind of imagination, kind of attitude, mentality. Tuvunje namna ya itikadi au mtazamo fulani ambao tayari umeshakuwepo. Kwanza, wokovu sio dini, wokovu ni wito ambao lengo lake unapokuja kanisani, wokovu sio ili uponywe au uolewe kama wengine ambavyo imekaa wanawaza mambo ya kwao. Wokovu ni wito wa kumwishia Yesu sawasawa na mpango wa asili tangu zamani. Nisikilize, nitakufundisha kitu cha muhimu sana kitakusaidia. Wokovu ni wito wa kurudi kumwishia Yesu. Wokovu ni wito wa kurudi kumwishia Yesu kama ilivyo mpango wa asili wa tangu zamani. Unisikilize sana, unapopata nafasi ya kuingia kwenye wokovu kwa njia ya mwaliko au uponyaji au uliguswa mwenyewe kuingia kwenye wokovu. Wokovu ni wito. Narudia tena, wokovu ni wito. Maana yake siku moja Yesu atakushika mkono kwamba uliitika wito. Bwana Yesu asifiwe. Uliitika wito. Ulipoitika wito ukaamua ukubali kuitika na kwenda alipo. Ndio maana ukisoma katika Waefeso 2:6 anasema ametufufua na kutuketisha pamoja naye. Ulimwengu wa roho ametuketisha pamoja naye. Sasa kama wokovu ni wito, kila wito una sababu. Kila wito una sababu. Ukisoma Mathayo 28:18 anasema baada ya kuwaita wengine akawaambia, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa lengo la wewe kuwepo kanisani kuwafanya wengine, andika, kuwa wanafunzi wa Yesu. Ndio maana ili wawe wanafunzi wa Yesu tunakufundisha jinsi ya kuishi Yesu anavyoishi, yani maisha ya msalaba, maisha ya kujikana, maisha ya upendo, maisha ya nguvu za Roho, maisha ya vipawa na karama za Roho, maisha yasiyo ya kawaida. Kama anavyosema ishara hizi zambatana au waaminio, maana yake waaminio au walioitwa wakaamini wito wao, wakaamua kuwa Yesu ni Mungu wao. Nisikilize kwa makini leo, kitu kipya kitakuingia na itakusaidia kupata hali ya kutotulia. Sitaki utulie. Nimekuletea neno la mapinduzi ambalo halitakupa kutulia. Isaya Yeremia 47:7 anasema, nitawezaje kutulia ikiwa nimepewa agizo? Wengi walio makanisani hawajui wamepewa agizo. Asante Mungu, katikati ya mwaka huu, mwezi huu wa sita, Mungu anataka kazi ifufuke ndani yetu aliyotuitia tangu asili. Sema amen. Kwa wokovu Ni baada ya mtu kupotea kuanza kujiishia mwenyewe. Ni sawa na mtu ambaye yupo kwenye kampuni anapoanza kufanya mambo ya kwake mwenyewe badala ya yule aliyemwajiri. Sema amina. Ndivyo mtu anavyokuwepo duniani anapoanza kuishi maisha yake mwenyewe badala ya yule aliyemuumba. Mungu yupo aliyekuumba, aliyekuchagulia kila kitu, sehemu ya kuishi, rangi na wazazi na nini, yupo. Wewe hukuamua wazazi wala rangi wala kabila, umejikuta kama ni Msukuma, ni Mhaya, Mnyakyusa, huko huko. Kwa nini? Mungu aliamua, aliordain, aliamua iwe hivyo tangu asili. Sasa nisikilize, vivyo hivyo anasema wote tumepotea. Maana yake wokovu ni kuturudisha kwenye original plan, kuturudisha kwenye mpango wa asili, mpango wa asili. Maana yake tunaona makanisa yaliyotukuka ni yale ambayo watu wanarudi kufanya kilichowaita, yaani kile kilichofanya wito wao uwepo, wanapokifanya wale watu wanafanikiwa. Warumi 8, angalia Warumi 8 mstari wa 30 mpaka 31. Anayesoma asome Warumi 8 mstari wa 30 mpaka 31. Soma haraka. Warumi 8:30 mpaka 31.
Warumi 8 mstari wa 30 mpaka wa 31. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki,
Na wale hawa wakawaita, ndio akawahesabia haki,
na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
yes, akawatukuza.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Ndio, amen, amen.
Mungu akiwa upande wetu,
Hawa aliowaita tangu asili, hao aliowaita tangu asili, aliowaita tangu asili. Kwa nini tangu asili? Kwa sababu Yesu alisulubiwa kabla hajasulubiwa. Yesu alikufa kabla ya kifo kumtokea. Hiyo ni kawaida ya Mungu. Sasa usishangae, ndio akili zake hazichunguziki. Maana yake huu mpango wa Yesu kufa ulikuwepo hata kabla Yesu hajafa. Maana yake wewe haujatokea tokea tu kuishi leo kwenye kizazi hiki. Mungu alikupangia kwamba uwepo wakati huu na uweze kuokoka, na baada ya kuokoka aweze kukutukuza. Sema kukutukuza. Tena neno kutukuza linahusiana sana. Tukisema ni kanisa la utukufu, halafu halizai matunda, halina mavuno, maana yake tuna miss kitu. Utukufu wa Mungu sio magari mengi, ni roho za watu. Okay? Magari yanakuja baadaye. Utukufu una level, una level, una level. Ndio maana anasema itamfaidia nini mtu akapata vitu vyote akapoteza roho yake jehanamu ya moto? Maana yake utukufu wa kwanza ni mtu kupata roho yake kuwa salama kwa njia ya wokovu. Sema amina, sema amen, sema haleluya. Sasa ajenda kubwa sana ambayo itakusaidia unapokuwepo kanisani, mambo yako yaende, ni ajenda ya kuvuna roho za watu. Kama hujakaa kwa mkao huo, sahau mafanikio tunayokutabiria. Sahau, hakuna unabii unaopingana na ajenda ya Injili. Hakuna unabii. Nabii yoyote wa kweli atasimamia Great Commission, tunasema atasimamia wito mkuu. Tunaposema wito mkuu ni mkuu hivyo. Kama unavyosema barabara kuu ya kwenda Zambia inaanza Dar es Salaam, ndivyo ilivyo. Barabara kuu ya kwenda South Africa inaanza Dar es Salaam, ndivyo ilivyo. Haibadiliki. Haianzi wapi? Haianzi Nairobi, inaanza Dar es Salaam. Ndivyo ilivyo. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa njia kuu ya kufanikiwa kwa Wakristo kwenye maisha yote, kuwa na afya nzuri, kuwa na mafanikio yote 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 wanayohitaji, ni kwa njia ya kufanya kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu hilo ni kuvuna roho za watu. Umenielewa ninachosema? Sema haleluya. Lakini mtazamo huo hatuna, ndio maana hata leo haujaja na mtu. Mtazamo huo hatuna. Hatuna huo mtazamo. Hatuna huo mtazamo. Hatuna huo mtazamo. Lakini lazima mtazamo wako ubadilike. Ujue nini Mungu anataka. Je, ameniita ili nishindane na wengine au ameniita nishindane na shetani? Hilo ni la muhimu sana. Umeitwa ndani ya kanisa kwa njia ya wokovu ili wapelekee wengine wokovu. Ajenda iko hivi. Asiyewaita ambao wamepotea, ye mwenyewe amepotea. Kwa hata ninapoomba naliombea kanisa, mara nyingi machozi yangu yamekuwepo kwenye roho zilizopotea. Hata leo nilikuwa nalia. Sijajua wewe kama umepata nafasi ya kulia, kwa sababu heri wanaolia. Yesu alisema hivyo, kama haulii pole. Ila sisi tuna baraka mbele ndugu, tunajua kulia. Yesu mwenyewe anasema katika Waebrania 5:7, katika siku zake alimtolea Mungu ibada akalia sana. Kwa dua na sala akalia sana. Kuna watu hawalii kwa ajili ya maanguko ya watu, unafurahi tu. Mimi nilitiwa katarudi nyuma, nabii alikuwa anakasifia. Kuna watu hawalii kwa ajili ya uovu uliopo mtaani. Kuna watu hawalii. Mimi nikipita hata na gari langu naonaga tu spidi inaongezeka, afadhali nipite haraka. Nikiwaona watu mtaani, jamani, siongei uongo, natamani kila mtu afunge duka, hata kama hata kuja Erojemu, ila aende kanisani akamwabudu Mungu. Au kama mtu ameumbwa na Mungu yuko free siku ya Bwana, wakati mimi nanipa mahangaiko, yuko free siku ya Bwana. Ile roho, ule moyo wa Kristo nilio nao, sema amina, unanipa kulia nikiingia magotini, unanipa kulilia ulimwengu. Dunia, dunia, dunia inabadilika. Aliimba Mwaitege wa watu, kila kukicha inabadilika. Na wewe unaweza kuwa umebadilika, labda ndio mara ya mwisho tunahudhuria na wewe hapa. Kuna watu wamesha kufaga, waone wamekufaga tu, wamekuja tu kimtego ibadani. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, wewe kuna uhai wa Yesu ndani yako, au ni mara ya mwisho ukuona? Ni sana mtu anaenda uzikwa. Sema fire. Haleluya. Sasa upo kwa mtu ambaye ni shujaa. Mimi ni shujaa, najijua. Yaani hauko kwa mchovu. Nitakupeleka kijeshi leo kwa sababu wewe ni askari wa Bwana. Hata useme ile ya kichovu bado, kwata tutaenda tu. Kwata la Bwana tutalipiga. Hakuna mark time, sema amina. Lazima tusonge mbele kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Sasa umeitwa. Wokovu sio kujiunga kanisa fulani. Wokovu ni wito. Nasema tena, wokovu ni wito. Na kama utajenga mtazamo huo, haitakupa kunyamaza kimya. Umeitwa ili waite wengine waende na Yesu. Waende na Yesu, wabadilishwe na Yesu. Umeitwa ili waite wengine. Sitasogea mpaka umeelewa hapo. Umeitwa ili waite wengine. Very simple. Umeitwa ili waite wengine. Sijui unanisikia ninachosema? Sema Yesu nisaidie. Tena sema Yesu nisaidie. Haleluya. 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 My Lord, tuko kwa ajili yako. Sasa kitakachosaidia usigome kutangaza injili, hata usijipongeze. Usijipongeze. Paulo anasema na sahau yaliyo nyuma na achuchumilia yaliyo mbele, nikikaza mwendo ili nifikie medali, nifikie thawabu yangu. Mtu yeyote anayejua ameitwa na Mungu katika wito amwishie Yesu, atajikuta hajipongezi kwa kazi yoyote. Zaidi sana anatengeneza mazingira ya kufanya vizuri zaidi alipofanya vizuri, ya kufanya vizuri zaidi alipofanya vizuri.
The good is not enough. Amen. The good is not enough. We have to plan, we have to learn now for the best. Amen. Kizuri hakijatosha, sasa hivi tufanye vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sasa kuna kitu kitakusaidia kushuhudia. Ni rahisi sana kushuhudia, sio rahisi kwa sababu kanisa limepanga. Kushuhudia sio rahisi kwa sababu unaogopa jehanamu. Kushuhudia sio rahisi kwa sababu ni kiongozi. Kuna viongozi hawana hata watoto wa kuwalea. Kushuhudia sio rahisi kwa sababu una kipawa. Wewe ni mwinjilisti, ni mwimbaji, utashuhudia? Hamna, sio rahisi. Hata kuna wengine wainjilisti wamekalia talanta zao. Sio rahisi. Kushuhudia ni rahisi mtazamo wako ukibadilika. Kwa kama hujui kushuhudia, unasema tu Yesu anaupenda, Yesu anaupenda. Mtu anaweza kaja kanisani na akawa msaada kwenye ufalme wa Mungu. Mtazamo wako utakapobadilika. Narudia tena. Kama umeona vile wazee wetu waliokaa sawa, achana na wazee wa ovyo. Kama Mwakasege alipokufa mtoto wake, Mwakasege aliplani kwamba kuna majitu mengi hayajaki, akayaongoza sala ya toba, akayahubiria kweli, mtoto huyu amekufa, lakini ninyi mkifa mnaenda motoni. Huyu mtoto alikuwa ameokoka Joshua. Watu waliokoka, kukawa na uamsho, watu wameokoka zaidi ya 1000. Unaona? Lakini kwa nini mzee hakusema kwamba sasa niwe kwenye maombolezo, sura iwe ndefu, mimi siongei leo? Mzee anajua jamani, vifo hivi ni vipo tu. Kipo kifo ambacho ni kibaya, kifo cha mtu kumkosa Yesu milele. Anajua haya marafiki mengi anasari sari sari, akayaweka sawa, akawapa habari ya ufalme, wakasikia kutubu na kumfuata Yesu siku ya msiba ya mtoto wake. Kwa nini alifanya hivyo? Mtazamo umebadilika wa yule mzee. Umeona, mtazamo umebadilika. Sio mhubiri tu wa kawaida kwamba anawahubiri yeye akusanye sadaka Singida, akusanye sadaka Dar es Salaam. Hapana, ana malengo, idadi fulani ya watu ingie kwenye ufalme wa Mungu, ili atakapokufa, siku atakayosimama mbele za Mungu aseme kazi mwendo niliumaliza. Kuna watu hata mwendo hawajaanza kwa kushuhudia hapa. Pokea neema ya kwanza, mwendo uliokuleta duniani. Mwendo uliokuleta duniani sio kuwa na mtoto junior, senior, sijui nani, sijui nani. Unakuwa na watoto 11. Okay, ubarikiwe. Haina shida, hata wakiwa 16 ni vizuri kabisa, lakini sio kilichokuleta duniani. Sio kilichokuleta duniani. Narudia, kilichokuleta duniani, uwe na masikio ya nguruwe, uwe na masikio ya mtakatifu, utasikia leo. Pokea neema kwa jina la Yesu ya kuanza kujua kilichokuleta duniani ni kuwaokoa wengine. Hata kama ni mfanyabiashara, ni kuwaokoa wengine. Utawaleta kwa njia ya biashara yako. Hata kama ni mama wa nyumbani, ni kuwaokoa wengine kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pendo la Kristo liingie ndani yako. Uanze kushindishwa. Uanze kushindishwa. Kwisha. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. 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 Kwa nilijikuta nikiwa chuoni, kila ninachokifanya pale Jamatini stendi tukaweka ushuhudiaji, tunaenda Nkungu ushuhudiaji, tukienda Bai ushuhudiaji, tukienda Chamwino, wapi, sehemu yoyote tunayogusa tulijikuta Mvumi Makulu tunaenda ni ushuhudiaji. Dodoma ikawa inashangaa hawa wanafunzi ni wa aina gani, miana chuo gani hii Ikitoka tu kununua vitu ni habari za Yesu. Ikishuka kwenye daladala ni habari za Yesu. Inaenda kununua chakula ni habari za Yesu. Ha! Wana mpira, wana michezo ni habari za Yesu. Tulitengeneza mfumo wa kufanya ule mji ujue ya kwamba yupo Mwokozi, ujue ya kwamba upo wito wa milele. Pokea neema, tengeneza mfumo kwenye mazingira ulio nayo, watu wajue ipo sauti ya Yesu na waita, na wafu wataisikia sauti ya Bwana. Wafu ambao ni wafu kwa sababu ya dhambi wataisikia sauti ya Bwana, nao wataanza kuja kwa Yesu Kristo. Naona mavuno yanakusubiri. Pokea neema ukawe mtenda kazi kati ya wachache. Pokea neema ya kusimama na pendo la Kristo. Pokea neema ukapeleke ufalme wa Mungu. Pokea neema ncha zote za dunia zimjue Yesu. Hiyo uwe bosi, uwe bosi, lakini mruhusu Yesu wenye injili awe bosi wako. Na mimi nakuombea kinabii uwe bosi, na hii wenye injili mwache Yesu awe bosi. Akikwambia nenda, hakuna kusema mguu huu unavuta leo Bwana. Uende ukaishi sawa sawa na Timotheo wa pili 4 mstari wa 2, anasema lihubiri, lihubiri neno. Oh my God, kama naongea utafikiri ananiambia mimi. Lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Uwe tayari na wakati unaokufaa na usiokufaa. Pokea mwendo wa namna hiyo. Tengeneza mazingira ya kuhubiri injili wakati mbaya na mzuri kwako, wakati wa kuishi kwako. Pokea neema ya mazingira hayo. Bwana akakupe neema ya kuwa hodari katika uweza wake na nguvu zake, ukawe na roho ya ufunuo na hekima ya Mungu ikatembee, ikawavuta watu zaidi ya Lucifer, ikawavuta watu kuliko Lucifer alivyovuta malaika mbinguni. Pokea mimi jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Nasikia kutabiri, nasikia kusema jambo. Pokea, Bwana yupo kazini na walio tayari huu kama alivyo Yohana 9:4 anasema tuifanye kazi yake imradi ni mchana, imradi ni mchana, imradi ni mchana. Oh, piga kelele, anasema katika Isaya 58, piga kelele waambie watu wangu makosa yao. Piga kelele waambie watu wangu makosa yao. My Lord, horoho shekelebos. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo. Sasa nasikia mafuta ya kiinjilisti zaidi hapa. Okay, ngoja tuombe Roho wa Mungu atupe na ya ualimu ili uelewe. Nimesema hivi, kupewa title labda huyu ni nabii, huyu ni mchungaji, huyu ni mtume, sio itakayo kufanya uvune roho za watu. Kitakacho kufanya uvune roho za watu ni mtazamo ulio nao juu ya wito aliyokuitia Yesu. Lazima ujue kilichochelewesha sana makanisa yetu ni mtazamo tulio nao. Manake kama utakaa vizuri kwenye mtazamo, ni kosa kabisa kimafanikio. Ni kosa wewe kuja peke yako Jumapili. Narudia tena, ni kosa. Narudia tena, andika hivyo utaelewa mbeleni ninaposema. Hivyo umekuja peke yako ni kosa. Ilitakiwa uwe na watu, kwa sababu inakutosha tu mwezi mmoja kukaa kanisani na kuanza kuzaa matunda. Umenielewa ninachosema? Sema amina. Mtu anayefuga kuku, sema amen. Ni kosa yule kuku miezi mitatu, kama ni kuku wa mayai, kuendelea kukaa vile vile, ni kosa. Ni kosa, ni kosa. Anategemea yule kuku avune, ndio lengo la yule mfuga kuku. Anategemea either ni kuku wa nyama au wa mayai, amuone anazalisha. Mungu ni mzalishaji. Yesu alisema baba yangu ni mkulima. Hakusema baba yangu ni wa viwanda. Kwanza Mungu ana title kubwa ya mkulima. Ana title kubwa ya mkulima. Ni Mungu wa kupanda na kuvuna. Pokea neema ya mtazamo huo, ukajue amekupanda ili uvune. Amekupanda ndani ya Rojemu ili uvune watu kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo katika Yesu Kristo.
Sema haleluya. Sasa huo mtazamo ya kwamba baba ni mkulima. Narudia tena, Yesu alisema baba yangu ni mkulima. Kuna watu hamwezi mkafa kwa sababu mnavuna roho za watu. Kuna watu hata mpatwe mambo gani, hata mtumishi gani akulani, Mungu atamfanya yule mtumishi aondoe ile laana. Kuna watu hata serikali ipi ifanyeje, Mungu atapigana tu na wewe. Na ndio maana angalia watu wengi, watumishi wa kwanza, narudia tena, watumishi wa kwanza kukutana na mamlaka kubwa kama za marais ni wale waliokuwa wanavuna nafsi. Ngoja nikwambie, kuna mzee aliitwa Billy Graham, ameonana na marais wengi kuliko mhubiri yoyote. Sasa utajiuliza, mbona mimi mchungaji wangu wa kijijini hajaonana na rais na amekuwa mwaminifu? Swala ni kwamba hajawa mwaminifu kuvuna roho za watu. Anakuchunga wewe, umpelekee tu sukari, umpelekee na vitu vingine afe. Lakini mtumishi yeyote, kwa mfano unaona kwa hapa kanda ya ziwa, hata wanampinga Malisa, Malisa ameinuka kwa sababu amekaa katika kuvuna roho za watu. Hata waseme manabii nyonyo nyonyo nyonyo, amna. Lazima tu atatoboa, no matter ni nabii, anakuwa juu hata juu ya wachungaji wengine. Umenielewa ninachoisema? Niliona ile juzi Geita amekaa na mkuu wa mkoa wa Malisa. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anaye kuwa na mtazamo wa kuwaleta watu kwa Yesu hawezi akawa chini, kwa kuwa hiyo ni agenda. Fuatilia wakina Leonard Bonnke, wamekaa hata na marais wetu hapa, si ni kweli? Wamekaa na marais wakina Moi hao wa Kenya. Wamekaa wapi? Kila nchi aliyokuwa anaenda marais walikuwa wanampokea. Unafikiri ni shetani alikuwa anafungua ule mlango? Ni Bwana Yesu mwenyewe, ili kuwaonyesha watu hii ndio ajenda kubwa ya heshima, kuleta roho za watu kwenye ufalme. Kuna mtu amenuna ni kama mchawi amemweka kwenye ubuyu. Pokea neema ya kuchangamka, ujue injili inahitaji furaha ili uielewe. Wewe endelea kukaa kwenye vibuyu vya wachawi ulimwengu wa roho. Muone. Yaani kuna watu wamekaa kibuyu buyu buyu. Ondoa ubuyu ya kichawi hapa. Weka ameni kubwa, mwambie Yesu, sema amen, sema amen, sema amen. Nataka nipate ameni yako sawa sawa. Ile furaha ya wokovu inayowavuta watu. Ukisoma Zaburi ya 51:12 anasema utanirudishia furaha ya wokovu. Wengi tumepoteza mtazamo wa injili kwa sababu tumepoteza furaha ya wokovu. Hatuwezi tukawapelekea wengine wokovu wakati sisi wenyewe hatuna furaha na ule wokovu. Zaburi ya 51:12 anasema unirudishie furaha ya wokovu. Kwa wiki hii tutakuwa na maombi ya kurudisha furaha ya wokovu ndani ya watu, ili wiki inayokuja ile watu waanze sasa kuanza kushuhudia na kupeleka habari njema kwa jina la Yesu. Kuanzia dakika hii na kuombea uanze kufurahia wokovu. Wengine hata tukiwakumbusha kwamba tunaenda mbinguni, anasema jamani, ninaacha kachorichori. Ukimwambia unaenda mbinguni, anaona jamani, jamani, hivi mbinguni Ashirei amesifu namna hii, wamesema ni masaa 24. Sikiliza, mbinguni tutakula, mbinguni tutaogelea na kina Petro, sio tu kusifu. Mbinguni ni Southern Times, ni zaidi ya maisha haya maradufu. Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu, hamtaishi nyumba tu mnayoishi kama mnavyoishi, mtaishi zaidi ya nyumba mnazoishi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi. Kwanza hapa duniani likorona lilikuwa linakutafuta, limeondoka, lipo lingine linakuja. Anasema hapa duniani hapana pumziko sana. Duniani mnao dhiki, jipeni moyo. Afadhali muwe na dhiki tu ya kutukanwa kwa sababu mnatangaza injili, kuliko kuwa na dhiki ya umaskini, kuliko kuwa na dhiki ya ndoa. Unajua injili inapofika tu ikawa kusudi lako kuu, Bwana anaanza kuondoa dhiki zingine. Anakupa kuona unachokifanya ni cha maana. Anakupa kuona sababu ya wewe kuishi duniani ipo. Haukuja kwa bahati mbaya. Lakini kuna watu ni Wakristo wanaishi accidentally, ni kama wanaishi kwa ajali, wanaishi ni kama hawana uhakika nini kilichowaleta. Usikuwa unawinda roho za watu, unaishi ni kama haujui nini kuwepo kwako. Lazima iwepo sababu, na ile sababu uanze kuishi. Kuishi kwako ni Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Anasema nyumbani mwa Baba mnayo makao mengi. Paulo.
Anaongea neno gumu, anasema ni heri kuwepo katika Yesu Kristo kuliko kuwepo katika dunia hii, lakini kwa sababu nikiwepo katika dunia hii, kuishi kwangu ni Kristo. Nisikilize. Niliwahi muona mhubiri mmoja anaomba aende nyumbani. Nikawa najiuliza anaomba aende nyumbani wapi? Ni Chunya au ni Bukoba?
Kwa jina naitwa Happiness Msimu. Nilianza uchungu mwezi wa 3. Ukawa nakuja narudi. Na lakini muda wangu wa kujifungua ulikuwa hujafika, nilikuwa najifungua mwezi wa 4. Wanasemaga wakubwa hivi ni maandalizi ya uchungu. Nami nikatulia nayo hadi mpaka mwezi wa 4 yakakoma. Mwezi wangu siku zangu zimefika za kujifungua, lakini nilikuwa sijifungui, uchungu nakuja tu narudi. Siku moja nikasema ya kwamba leo naenda kanisani, baba atakavyoita wagonjwa na mimi ninaenda. Kweli nilikuja mahali hapa waliposema wagonjwa, nikaja nikanywa yale maji na limau. Kesho yake nikaenda hospitalini. Nilipofika hospitalini, ilipofika saa 2 nataka kujifungua sasa, mtoto atoki. Wanakuja kupima, wananiambia mtoto ametanguliza matako, inatakiwa kafanyiwe operation. Nikasema Mungu wangu wa baba Nabii Deo, sitaweza kufanyiwa operation. Nikasema Mungu wa baba yangu Nabii Deo, naomba unitetee kupitia hiki kitambaa nijifungue. Walivyo na nilivyo, wanarudi wananiambia amka uende sasa, gari imefika. Mimi nikasukuma mtoto akapita, japokuwa alikuwa amechoka, alimaliza lisaa lizima bila kulia, lakini nilijifungua salama, sio kwa operation.
Hallelujah.